Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi tutajifundisha jinsi ya kutengeneza bagia za kunde kwa njia rahisi sana ambazo zitakuwa ni tamu na nzuri sana kama hizo mnazoziona hapo katika video. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe, inasaidia sana ukuaji wa chaneli yangu, na kuacha like yako hapa chini na komenti yako nzuri na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Moja kwa moja tukianza na pishi letu hili la bagia za kunde, utahitaji kunde zilizorowekwa usiku kucha ama unaweza ukaroweka masaa 6 na uhakikishe kuwa kunde zako umeziosha vizuri. Pia utahitaji na bizari ya manjano kijiko cha chai, utahitaji na kitunguu maji kilichokatwakatwa, pia utahitaji na saumu zilizokatwakatwa kiasi pamoja na chumvi kiasi chako, pia utahitaji na giligilani kiasi. Katika blender yako ya kusagia vitu vikavu, utaendelea na kuweka kunde zako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Utaweka kiasi kiasi, kwani blender yenyewe ni ndogo, na ikiwa una blender kubwa pia ni vizuri zaidi. Na ikiwa pia utatumia kutwangia na kinu chako pia itakuwa ni bora zaidi. Na kama mnavyoona basi kunde zangu zimeshasagika vizuri, nitaziweka katika bakuli langu na nitaendelea na zile nyingine hivyo hivyo mpaka nitakapomaliza kunde zangu zote. Basi na katika kunde zako za mwisho utachukua kitunguu maji utawekelea juu yake kama hivyo mnavyoona hapo katika video, pamoja na saumu yako pia utawekelea katika blender yako ya kusagia vitu vikavu, utaweka na giligilani pia kiasi, na utaendelea kuusaga mchanganyiko wako mpaka uwe mlaini kabisa kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kama mnavyoona basi mchanganyiko wetu umeshasagika vizuri na umekuwa mlaini. Basi utaendelea na kuweka mchanganyiko wako ule katika mchanganyiko wako wa kunde zile za mwanzo, na utaweka na giligilani iliyobakia kiasi. Kisha utauchanganya mchanganyiko wako vizuri na utafuatilia na kuweka bizari ya manjano kijiko cha chai kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na chumvi utaweka kiasi chako. Mie sipendi chumvi izidi katika bagia. Basi utaendelea na kuchanganya kila kitu vizuri humo ndani ili kipate ladha nzuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Basi na baada ya kuchanganya bagia zako vizuri, sasa ni wakati wa kuzichoma bajia zetu. Teleka mafuta yako jikoni na yakishapata moto, utafuatilia na kuziweka bajia zako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na uwe makini sana bajia zako zisiungue na usijichome wewe mwenyewe vidole vyako. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video, utazigeuza geuza bajia zako ili zipate kuiva pande zote mbili. Yaani bagia hizi ni tamu sana, na kwa vile tumeweka kitunguu saumu, basi itaondosha gesi iliyopo katika kunde zetu. Endelea kuzikoroga koroga hivyo hivyo mpaka zitakapopata kala nzuri. Yaani bagia hizi zinapendwa sana wakati wa futari. Basi na hapo bagia zako zitakuwa zipo tayari zimeshawiva. Epua bagia zako na uhakikishe kuwa umeziweka sehemu ambayo itatoa mafuta bagia zako. Na baada ya kuzitoa hizo, basi utaendelea na kuzipika hizo nyingine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza bajia zako zote. Kuwa makini sana na uhakikishe kuwa zimewiva vizuri kabla ya kuzitoa. Na kama unavyoona tumeshamaliza kuzipika bagia zetu.
Na zimetokezea nzuri na ladha yake ni tamu sana, yani ladha yake sio ya kuambiwa na mtu, bali ni ya kujaribu mwenyewe nyumbani kwako. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuacha komenti yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini, nawatakia saumu makbul.